Baada ya ile drama kutokea ya Diamond kutangaza siku ile kwenye shughuli ya Zamaradi kwamba kuna timu, I mean, wanakamati wanaenda South, unajua zile. Na Zari mwisho wa siku alimjibu shabiki mmoja baada ya kumuuliza vipi Zari kuhusiana na ujio wa hii kamati, Zari akaongea kwamba hataki sijui nyumba yake ichafuliwe na nini. Na wewe uliweka comment kwenye ile kitu. Opinion yako ni nini na kwa nini uliamua kuandika vile?
Unajua bwana, hawa mnaoita sijui masuper, sijui ndio masuperstar wa kibongo hawa, mimi siwatambui kama masuperstar. Masuperstar bado wanakopa, wanakaa nyumba za kukaa. Masuperstar hawataki kukopa, wanatakiwa yani wamekuwa wako bien. Hiyo ndo kwanza nataka ni wa define wao kwanza. Unajua wengi ni wanafiki. Mimi hakuna mtu nampenda kama Shilole, niwe tu mkweli. Regardless Shilole alivyo, mimi nampenda tu Shilole kwa sababu nadhani Shilole kichwa chake na changu kiko sawa. Unajua watu mmealikwa kwenye sherehe ya Zari huko, mmepewa tiketi, lakini hawa watu wana tofauti zao. Mmenyimwa kwenda kwenye sherehe kawajibu vile kwa sababu anajua kabisa ni wanafiki, wakaanza kumsemea negative. Turudi nyuma, ilikuwa birthday ya mtoto Dylan. Kuna hata mmoja alinyanyua miguu akaenda kwa Hamisa akapeleka zawadi. Tuko hapa hapa Dar es Salaam. Sasa ndo utajua wanafiki wa mastaa kibongo walivyo.
Kwa ina maana wanaonyesha kama wana mapenzi kwa Zari ambaye yuko mbali, right? Wakati ameshindwa kushow love kwa mtu ambaye yupo Bongo, Hamisa.
Yeah, me one word I call them fake, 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 fake. Kwa sababu kama walishindwa kwenda kwa Hamisa, kwa Zari ilikataliwa, basi wangeonyesha mapenzi teletele kwa Hamisa. Hamisa akai Kisarawe, Hamisa akai Kibaha, anakaa hapa Dar es Salaam. Walishindwaje hata kufunga kuchukua hata Uber? Siku hizi kuna Uber na Taxify kwenda kumfuata Hamisa kumwambia happy birthday baby Dylan. Nani ambaye alipeleka zawadi akasema jamani, yeye nimekuletea baby stroller mtoto hii hapa? Hakuna hata mmoja, kazi tu kupiga kelele kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi nawaita wote wanafiki.
Umemtaja Shilole, by the way. Shilole ni miongoni mwa wadada ambao wako real sana, naweza kusema kama wewe ulivyo, kwa sababu ni mtu ambaye hapendi kujificha. Kama hajui kitu atakwambia sijui. Unaelewa? Kama anajua atakwambia hivyo. So nadhani naweza mnafanana tabia, ingawa wewe labda uko zaidi hivyo uogope na nini, yeah. So I like that. Anything labda unataka tumalizie before tujafunga hii exclusive leo?
Nachosema ni kwamba I love everyone. Mimi ni mtu ambaye ni straightforward. Hata ukinikuta popote unaweza kusema chochote nisalimie. Kitu ambacho sipendi ni kwamba ni ile ukaja na majidai mbele yangu. Mimi ukija na majidai mbele yangu na kushusha chini. Hicho ndio ambacho sipendi kwa sababu I'm a normal person, I live normal life and I'm breathing normal. Kwa hiyo usije ukaja na mashauzi yako ukafikiria labda utanitisha. Hapana. Ukiniletea mashauzi mimi nakushusha chini. Na kingine, ukitaka tuelewane tuheshimiane. Ukitaka nikuheshimu nitakuheshimu, kwa sababu watu wengine ndio hiyo mnakuja wanatengeneza sio mafake account, wanakuja wananitukana, afu chifu nikakujua. Mimi na dili na wewe sahani moja. Na kama ushagundua katika posti zangu sijali umekuja na fake wala original. Mimi napiga kote kote. Na ukishanijibu ina maana imekuma.
By the way, umezungumzia fake account, umenikumbusha hapo kipindi account ya Zari iko hacked, right? Wewe yani unajua ulipost na naamini kwamba unavyopost pengine waga unavijua. You understand? You know, unakuwa una story ndio nyuma ya hicho kitu, ndio maana waga unapost. Ulizungumza kwamba it's like kuna watu waliolenga baada ya kuona nini mmeamua muibie account Zari. Ulikuwa unamlenga nani na kwa nini?
Kwa kweli by that time nilikuwa sina uhakika kamili nani ambaye ameiba account, lakini nilifuatwa na one of the followers who is also expert wa IT, ambapo alijaribu kuipurchase ile account. Wakajifanya kama wamenunua account na wakamtafuta yule mtu ambaye mwenye hiyo account at the back of the thing, wakakubali kama atalipa transaction ili kupata jina kamili. Ikaja kugundulika yule mtu alikuwa na ukaribu na Hamisa, kwa sababu kuna baadhi ya mapromota wa Hamisa wa Uganda walikuwa piga naye picha. Kwa hiyo automatically mimi nikaanza kuconnect dots kwamba huyu ndo amehack account, alafu at the same time ana picha amembeba Hamisa. So what does it mean?
Na ndio yule jamaa ambaye Zari alimweka ndani, si ndio?
Ndio, alikuwa ni Mganda, yes. Kwa hiyo it's an internal job yule mtu alikuwa anafanya kwa Zari. Na ndio maana wakati wa kwanza walikuwa wananiambia nilikuwa sijui, nikamwambia how, wakasema transaction inaonekana huyu mtu amefanya kazi na Zari. Ndio baadaye baada we stayed after one week, manager Zari akaconfirm kweli account imekuwa hacked na mtu aliyehack alikuwa ni mtu fulani, tumemkamata tumemweka ndani. Yes.
Sounds good. Bwana, mimi nilikuwa napiga story na Rachel hapa, vitu vidogo tunajaribu kudiscuss kwa sababu naamini wewe watu wengi wa Instagram wanamfahamu by the way, na ni mtu ambaye kidogo anafahamu vitu vingi. So tumepata kufahamu vichache kutoka kwake siku ya leo. Mimi naitwa Chris Favors. You already know hii ni exclusive nyingine kupitia SNS. Kama unavyojua SNS is the house of exclusive, right? Kila kitu kinaanziaga hapa always, ndio vinaenda kwa kwao. You already know. Until next time, Endelea kusalia SNS, lakini usisahau kusubscribe na ku comment kwa kile ambacho unaona unataka kutoa mtazamo au wazo lako, au sio? Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.